Jambo la kwanza, uamuzi wa mkutano wa wachungaji siku ya leo tarehe 25, I mean tarehe 3 mwezi wa 5 2025. All branches that are called by the name New Life Prayer Center and Church but were not officially opened by head church authority to be closed, and the said branches affected should attend a 3 months mandatory training hapa. Hao wachungaji waje hapa ni walee, alafu niwape vyeti rasmi waende walee hayo makanisa, ili mtu asifundishe desturi ambayo sio ya hapa. Na kama sivyo, mtu akifanya makosa haujui huyu mtu anayekulea ni nani, ametoka wapi. Alafu jambo la uchungu ni kwamba simjui. Akikukosea utasema pastor, yule mchungaji umetutumia hapa. So hilo jambo ndio sitaki, na sitaki nikosee serikali, sitaki nikukosee mshirika, na sitaki nimkosee Mungu. Yeyote ambaye angetamani kufungua branch na aje hapa malezi ya 3 months, mimi nitampa makao ya kuishi, halipi. Stima nitampa, maji nitampa, allowance nitampa ya kuishi na kukula. Naamini nimefanya a very big favor. Hakuna mtu anaendanga training na analipwa. Kama vile niko na wengine ambao nawalea saizi, ndivyo hao nitawalea. Pastor, kwa nini zifungwe? Haujui makosa gani itatokea kutokea sasa, na ikitokea tutaenda wapi kwa huyo? Na isipofungwa, nimempa ruhusa ya kuandika jina lolote lile ya mchungaji yeyote ili asifunge. Mwingine anaweza kusema mimi sitaki kufunga. Nimemruhusu kujiunga na any ministry kwa roho safi, lakini asije akasema New Life, kosa likitokea sisi ndio tunaumia. Branch pastors wote watapata official letter ambayo inawapa appointment huko mahali wako tarehe 15. Kwa hivyo pastor wako ni lazima yeye kwa ofisi yake ama kwa kona ya kanisa kuwe na hiyo barua hapo, ama akae nayo mahali akiulizwa anaweza akaitoa. Kwa hivyo uko na ruhusa ya kuuliza pasta wako, pastor, naomba unionyeshe barua kama wewe ni wa New Life, ili mtu asije akaandika ni wa New Life akafanya ukora mkaumia. Singetamani mtu aumie na singetamani serikali iumie kwa makosa ambao ni ya mtu, wala singetamani washirika waumie. Unaweza ukauliza pasta, naomba barua ambayo inasema wewe ni wa New Life, nionyeshe hiyo kitu. Sababu nyinyi watu wa Mungu mungetamani turudie pale yale ambayo tumepitia, ile gharama. Kumbukeni matusi na machungu na mapito tuliyopitia. Hata serikali kutupa ruhusa kurudi kuhubiri, pia tuheshimu hiyo serikali. Na tusipoiheshimu hatuwezi kulaumu serikali. Mimi naiheshimu serikali.